Ile andiko ya Luka sura 1:37 unajua gizi inasema wala hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Kuna kitu ambacho unapitia kwa sasa na unaona kama hakiwezekani. Labda kuna maisha ambayo ni magumu kwako na unaona kuwa yanakusumbua sana. Labda kuna mahali unataka ufike, lakini uko unapiganisha havikamati. Hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Yatosha umwamini Mungu tu. Je, ushawahi tia Mungu mwa ile shida yako ikashindikana? Je, ile tatizo huko unapitia ushawahi tia Mungu ndani ikashindikana? Amini Mungu, wala hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Probleme haiko Mungu, probleme ni wewe. Unaamini nani? Je, unamtegemea Mungu tu? Na kama unaamini Mungu usiogope. Siku zipite, watu wakudharau, kila mtu aone kama haufai, kila mtu apoteze identite yako, aseme yule mtu ni mtu ambaye hastahili, haezi weza fika pale, haezi realize vile vitu, dayere hawezi jenga, dayere hawezi fanya hiki na kile, dayere hawezi fanikiwa. Mbo, okay, waambie hivi ni ninyi mnaosema. Lakini eske Mungu naye amesema vile? Mungu anasema njoni kwangu nyote mnaosumbuka na mizigo mizito, nitawapumzisha. Kuna mzigo ambao uko unaopitia ambao ni mgumu kwako. Kuna vita ambavyo unavipitia na ni vigumu kwako. Kuna magonjwa, mateso, labda ni majaribu, labda ukosefu inakusumbua. Usiogope, watu wameongea, subiri Mungu naye anaongea nini. Mungu anasema wala hakuna kisichowezekana kwangu. Ukaenda kwake Mungu kitawezekana. Heshima ambayo watu kukupatia Mungu ataikupatia. Yatosha, mtegemee Mungu ndugu yangu. Mungu ni mwaminifu ambaye hawezi kukuachilia. Bwana kubariki sana. Amen.